So I flag off this exercise. Tuko tayari?
Kidogo.
Habari ya wanahabari.
Salama.
Habari ya officers. Kwa majina naitwa Samuel Kimiti. Mimi ni County Commissioner Bungoma. Siku ya leo tuko na exercise ambayo inaitwa National Police Marathon Torch, ambayo imeanzilishwa na IG mwenyewe na the two DIGs, na hapa wamewakilishwa na County Police Commander Dr. Mutungi na maofisa wake ambao watafanya hii marathon. Ama hii marathon nia na madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba National Police kama stakeholders wale wengine wanataka kuchangia katika hii mazungumzo ya amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kama mnavyofahamu, serikali imesema ya kwamba itahusisha kila mtu kuhakikisha ya kwamba tunapoendelea kungojea hii uchaguzi ambao unakuja tarehe 9 mwezi wa 8, tutakuwa na amani na kila mtu atahusishwa kufanya campaign ya kuwa na amani, kwa sababu uchaguzi unatakiwa ufanyike kwa mazingira ambao ni ya amani, ili kulinda maisha, kulinda uhai na kulinda mali, kuhakikisha kwamba hakuna kitu imeharibika. Na kwa hivyo maofisa wetu ambao wako nyuma yetu sasa watafanya kutembea ama ile marathon katika kaunti hii ya Bungoma wakiungana na wenzao katika kaunti 77 za Kenya hii, ambapo kila maofisa watafanya hii matembezi ya amani kuhakikisha kwamba wao wako tayari na kuita mwito kwa wananchi sehemu ambao wanafanya kazi kama polisi, kueleza wananchi ya kwamba wanataka kuwe na amani, kwa sababu kukiwa na amani wakati wa uchaguzi, hata kazi yao kama maofisa wa serikali wa kudumisha amani kazi yao itakuwa rahisi. Si ati ni furaha polisi kushika watu na kuweka ndani na kupeleka kotini ama kupeleka jela kwa sababu ya uvunjaji wa sheria. Mapolisi wetu wangefurahi kama wananchi wangeweka amani ili waendelee kuishi maisha ambayo ni nzuri kuliko kufukuzana na kukimbizana na wananchi wakati wanafanya hii shughuli zao. Kwa hivyo watatembea katika hii tauni yetu na watapitia pahali ambapo kuna wananchi wengi, ili hata wananchi wajue ya kwamba hata polisi wanataka na wanapenda amani. Kwa hivyo nia na madhumuni ni kuuliza, tunapoendelea kufanya kungojea hii uchaguzi, mtu yoyote asijaribu kuvunja sheria, na polisi wametuhakikishia kwamba wataweka amani, na kwa sababu watu wengi wanataka amani, wale kidogo wanataka kuharibu amani, polisi pia wajue ya kwamba polisi wako na jukumu lao na wako na kazi yao, na ikiwa kuna mtu yoyote atajaribu kufuruga ama kulete shinda na kufuja sheria, polisi wamehakikishia wananchi wa Bungoma ya kwamba hiyo hawatakubalia ifanyike under their watch. Mtu yoyote atafanya hivyo, watamshughulikia vilivyo kupitia njia ya kisheria kuhakikisha ya kwamba tunapofanya hii uchaguzi kuna amani. Mwito wangu kama County Commissioner ni kuuliza wananchi wa Bungoma na furaha na nashukuru sababu so far so good. Hatujakuwa na visa kama vile zimekuwa hapo mbeleni. Tumekubaliana ya kwamba Siku ile tutatokea ni wakati wa uchaguzi kwenda kupiga kura yetu na kurudi nyumbani. Na wakati huu mwingine, kwa sababu ni wakati wa kufanya kazi, isipokuwa ni wanasiasa wale ambao wanafanya siasa, tunawaruhusu watembee kwa njia ya amani, wakiomba kura, wakiuza sera zao na wasichochee wananchi. Siku ya wao wananchi wengine, tuendelee na kazi ya kila siku mpaka tarehe 9 ambao tunawatarajia ama tunawataka watokee wapige kura, na wakipiga kura siku hii ya kupiga kura, mtu arudi nyumbani angojee matangazo itangazwe na IEBC, sio kwenda kukaa huko kwa tallying center ati wakigojea wagojee nyumbani wakiendelea na kufanya kazi yao. Ni wale tu agents na wale wanagombea viti ambao tungependa wakae wakuwe hapo kwa tallying center. Kwa wananchi wale wengine tugojee IEBC itangaze, na ikitangaza yule mtu atashinda, basi huyo ndiye atakuwa kiongozi, na watujue ya kwamba uongozi unapatianwa na Mungu. Wale wengi ni mmoja tu kwa kile kiti ambayo kinagombaniwa, ni mtu mmoja atapata, wale wengi watakosa. Na wakikosa pia, hata baada ya kukosa tukubali, ili tuendelee na maisha yetu. Na pia itakiwa kuna swali mtu anataka kuuliza, njia ni ya kisheria. Kuna njia imewekwa kisheria, kikatiba ya kuuliza swali na kujibiwa, lakini kutoa fujo na furugu kwa sababu umeshindwa, hiyo sio njia ile mwafaka. Kwa hivyo naomba hata wale wanagombea viti tufahamu ya kwamba ile njia imewekwa ya kisheria, tufuate hiyo. Kwa wananchi wale wengine wote, kwa sababu polisi wetu sasa leo mnaona wako na tracksuit wakitembea, chukua hii mfano yao very very seriously, ya kwamba hata wao wanataka amani. Kwa hivyo mimi kwangu daktari, nataka kupongeza maafisa hawa ambao wamejitolea kufanya hii sherehe ama kufanya hii exercise, na tunajua ya kwamba wakimaliza kilele chake ni tarehe 9 ambao matembezi ya kitaifa itafanyika Nairobi, na wengine wetu kutoka hii sehemu ya Bungoma na Western Region tunajua wataenda kuwakilisha usisi huko, na hii safari itakuwa sawa sawa. Yangu ni kusema asante hata kwa wana media, tuendelee kupeperusha hii habari na kuambia wananchi wetu tuendelee kuweka amani, na sisi tumekubaliana kama security committee ya kwamba tutaweka amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi. Asanteni. Saa hii nataka nichukue nafasi hii sasa, ni flag off
Pigie makofi county commissioner wetu.
na sasa maofisa wetu waweze kutembea. Nafikiri hii wacha nisimame mzuri. Nikusema nataka kusema
Munge turn ndio na face mahali tunaelekea sasa, ndio tuonekane na watu wa media kidogo, muende upande huu sasa, watu waende nyuma.
wakimaliza watazunguka alafu watarudi hapa. Kwa hivyo ningesema 1 2 3, polisi watembee kwa njia kwa sababu ya amani.